Asante. Mimi kwa majina naitwa Shani ndo maskini. Mimi ni jirani hapa kwenye huu mtaa naishi. Asubuhi leo tumepokea habari ya kusikitisha sana. Tumekuta vitoto viwili mapacha vimetupwa hapa. Kimoja cha kike, kingine cha kiume.
Pole mama, usilie.
Inaumiza sana. Inaumiza sana. Japokuwa wanawake tunapata mateso mengi kwenye ndoa zetu, waama hata kwenye mahusiano, lakini si rahisi kufanya kitu kilichofanyikana, kwa sababu kuna wengine anaenda kwa mamposa, anaenda kuomba, lakini kuna wengine wanaishi kwa waganga, kila siku wanapoteza vipato vyao, hali za familia haziwi sawa. Wengine wanachukiwa, hata ameenda kuolewa kwenye ile nyumba aishi matatizo kwa sababu hapati watoto, na hata akizaa watoto hawaonekani kama wamezaliwa kwenye familia. Kwa hiyo hiki kitendo, Mungu tu mwenyewe, sijui mwenzetu amepitia nini, lakini inauma.
Pole sana. Vitoto vina umri gani labda ulivyoviona?
Vile vitoto vitakuwa vina siku moja nahisi, kwa sababu hatukupata nafasi kubwa sana ya kuvikagua. Tulifika kwa kuchelewa wengine.
Mmejua alovitupa ni nani au bado haja?
Hapana, hapana, kwa sababu tumeona tu mfuko na wale watoto, lakini hatukuona.
Naitwa Anastasia Eliasi. Kifupi, hili tukio limetusikitisha sana, hususani kwa huyu mwanamke mwenzetu. Kwa hili jambo alilofanya sio zuri. Tunaomba wanawake wenzetu, kama hampo tayari kuzaa, mimba msibebe. Inaumiza sana, watoto wawili umebeba miezi 9 tumboni, umewazaa kwa uchungu, afu unawatupa. Kifupi, nimeumia mimi kama mwanamke. Kwa hiyo tunaomba wanawake wenzetu mjirekebisha, hii tabia sio nzuri.
Kwa majina naitwa Akrei Alphonse, ni balozi wa mtaa wa Kihonda Kaskazini, ambako ndiko kumetokea tukio la kusikitisha la kuokotwa kwa vichanga viwili vilivyotupwa ndani ya mfuko. Asubuhi ya leo mnamo majira ya saa 1:30, nikiwa nyumbani kwangu nikajiwa na bwana mmoja anaitwa Faridi Mwagoma, ambaye ndipo hilo tukio limetokea kwenye eneo lake. Alikuja kuniambia kwamba balozi, hebu twende ukaone kuna mfuko umetupa pale, ndani yake kuna vitoto. Basi na mimi nikajongea kwenye eneo, tukafika hapa kweli, nikafungua ule mfuko, nikakuta kweli kuna viumbe. Mimi nilichokiona ni kimoja. Basi baada ya pale mimi tukashauriana na bwana Magoma, hatimaye mimi nikaenda kutoa ripoti kwa mwenyekiti kama taratibu zetu zinavyoturuhusu. Nilipotoa ripoti kwa mwenyekiti, mwenyekiti akaniambia basi haina shida, nitakuja, lakini ngoja nitoe taarifa polisi. Kwa hiyo tukaachana pale, akatoa ripoti polisi, mimi nikarudi tena kwenye eneo la tukio. Baadaye kuna watu tena waliokuwa wamesogea sogea majirani katika kuhakiki, ndipo nao walipofungua tena zaidi wakakuta kile kitoto sio kimoja, badala yake viko viwili. Basi tukaendelea kusubiria taratibu nyingine kwa kuwasubiri polisi ambao ndio wahusika wa kuweza kutoa kuondoa vile vichanga vilivyokuwa kwenye hilo eneo.
Na labda mlipata kufahamu ni nani aliyefanya tukio hilo?
Hapana, mpaka dakika hii tunaongea na nyie hatujapata kufahamu kwamba ni nani aliyefanya hilo tukio. Badala yake tulichoambiwa tu na polisi kwamba tushirikiane na wao kumtafuta, endapo kama atapatikanika basi